Uchumi katika masoko ya cryptocurrency umepunguza thamani ya mamilioni ya dola zilizoibwa na wadukuzi wa Korea Kaskazini, wamesema wachunguzi wanne wa kidijitali kutoka Marekani. Korea Kaskazini imeshutumiwa mara kadhaa kutumia rasilimali zake kuiba mamilioni ya dola za cryptocurrency katika miaka hivi karibuni, na hivyo kuwa tishio kubwa la udukuzi na kusababisha mojawapo ya wizi mkubwa zaidi wa pesa za dijitali ambao umerekodiwa tangu mwezi Machi, ambapo karibu dola milioni 615 Korea Kaskazini iliziiba, inasema taarifa ya hazina ya Marekani. Pesa hizo ambazo Korea Kaskazini inazoshutumiwa kuziiba zinatajwa kufadhili shughuli zake za kurusha makombora ya mara kwa mara. Kuporomoka kwa ghafla kwa thamani ya crypto ambako kulianza mwezi Mei huku kukiwa na mdororo mkubwa wa uchumi, kunatatiza uwezo wa Pyongyang wa kupata pesa kwa wizi huo, na hivyo kuathiri jinsi inavyopanga kufadhili mipango yake ya silaha, vyanzo kutoka serikali ya Korea Kusini vilisema. Hayo yote yanajiri wakati Korea Kaskazini ikifanya majaribio yake ya makombora, ambayo taasisi ya Korea ya uchunguzi wa ulinzi huko Seoul inakadiria kuwa yamegharimu kama dola milioni 620 hadi kufikia sasa kwa mwaka huu tu, na inajiandaa kuanza tena majaribio ya nyuklia huku kukiwa na mzozo wa kiuchumi duniani. Mali za Korea Kaskazini ambazo zinafuatiliwa na kampuni ya uchunguzi ya blockchain yenye makao yake mjini New York, ambayo ni pamoja na fedha zilizoibiwa katika dukuzi 49 kutoka mwaka 2017 hadi mwaka 2021, zimepungua thamani kutoka dola milioni 170 hadi dola milioni 65 tangu mwaka uanze, imeripoti Reuters. Moja ya kati za sarafu za dijitali za Korea Kaskazini za mwaka 2021 ambazo zilikuwa na thamani ya makumi ya mamilioni ya dola, imepoteza asilimia 80 hadi asilimia 85 ya thamani yake katika wiki chache zilizopita, na sasa ina thamani ya chini ya dola milioni 10 pekee, alisema Nick Carlson, mchunguzi kutoka kampuni ya TRM Labs.